Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, amma ba'd. Kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, muulizaji anaulizia ni ipi hukmu ya mtu kuweka Qur'ani wakati anapokuwa analala, bimaana analala ili hali ikiwa Qur'ani inaendelea kusoma. Ama kuhusiana na suala hili aliuliziwa mwanachuoni Bin Bazi rahmatullahi alayhi, likawa jawabu lake ni kama lifuatavyo. Akasema ya kuwa sionelei ya kuwa kunao tatizo katika hili la mtu kuweka Qur'ani wakati akiwa amelala. Kisha akisema ya kuwa kwa sababu ya Qur'ani yenyewe ni kipumbazi cha mu'min. Naam, mu'min anapoisikiliza Qur'ani moyo wake unakuwa ni wenye kufunguka na anakuwa ni mwenye kupumbaa kwa kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha asema isitoshe, Al-Qur'anul Karim ni dhikrun lillahi Subhanahu wa Ta'ala, ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kuisikiliza kwake huwa ni ibada. Asema mwanachuoni Bin Bazi rahmatullahi alayhi, pindi atakapokuhitajia bin Adam kwa ajili ya kutaka kuisikiliza Qur'ani hii katika hali yake akiwa amelala, kwa lengo la kutaka kuondoa ule upweke pengine, ama mawazo mabaya mabaya simjilie, fikra mbaya mbaya zisimjilie, ama anataka kuustarehesha moyo wake kwa kusikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali yake ile akiwa amelala. Asema mwanachuoni Bin Bazi rahmatullahi alayhi, katika hilo hakuna wasiwasi biidhnillahi alkarim, mtu anaweza akaisikiliza Al-Qur'anul Karim ile hali akiwa amelala, na ikawa ni yenye kuendelea hata baada ya kuwa usingizi umemchukua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi.